Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye anafahamika kama John Heche. John Heche kupitia mtandao wa Twitter amesema kwamba sio kwamba ni Lissu tu yuko kizimbani, mahakama ya Tanzania pia iko kizimbani mbele ya mahakama ya umma. Maana yake ni kwamba kutokana na hii kesi ambayo inamkabili Tundu Antipas Lissu ya uhaini, pia madhaifu mengi ya mahakama yanaonekana kwa umma. Nataka nisome kile ambacho ameandika John Heche katika mtandao wa Twitter na nukuu: sio kwamba Lissu tu yupo kizimbani, mahakama ya Tanzania pia iko kizimbani mbele ya mahakama ya umma. Waendesha mashtaka wa serikali wanataka kutumia mahakama kuficha udhaifu wao. Kama mmeshtaki na mna ushahidi, kwa nini mnaleta chenga chenga na uongo? #NoReformNoElection, mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameandika John Heche katika mtandao wa Twitter, anasema kwamba katika kesi ya Tundu Antipas Lissu mawakala au mawakili wa serikali wamekuwa wakipiga chenga nyingi sana kwa kuleta ushahidi pale mahakamani, na siku zote kesi inakuwa inahairishwa. Watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti katika chapisho ambalo John Heche ameandika katika mtandao wa Twitter. Wa kwanza anaitwa Tyler anasema hawana control mdomoni, shida wanajiamini sana, wanaizijua sheria kuliko sisi da. Lakini Jafet anasema #NoReformNoElection. Genelizi anasema no reform no election. Lakini Orombo Musa anasema no reform no election. Scorp anasema no reform no election. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wameweza kutoa katika chapisho la makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye anafahamika kama John Heche. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification, lakini pia unaweza ukashusha comment yako katika sehemu ya comment section ukituambia una mtazamo gani kuhusiana na hichi ambacho makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Heche ameandika katika mtandao wa Twitter. Kutana wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.